Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Jane. Katika hii madhabahu Bwana, niliomba mjukuu wangu alikuwa amepotea kwa miaka 7, alikuwa ameenda kwa college kule sehemu za Thika. Ilipokuja madhabahuni mtoto na akarudi.
Amepotea miaka mingapi?
Miaka 7.
Pasipo kujua ako wapi.
Hata simu hatulikuwa hatuna. Akarudi mtoto mwenyewe ndio huyu. Na tena
Kijana wa katikati.
kijana huyu mrefu huyu.
Miaka 7 akiwa amepotea na saa hii amerudi nyumbani.
Alienda kusomea degree master.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tena ndugu yake nilipokuja madhabahuni akajenga hii nyumba akaniletea, sijui kama alijenga au alinunua. Mimi sitaki kumuuliza, alinipeleka pale kama surprise. Okay, nikapatiwa nyumba iko bedroom, dining room, ya shower hiyo, bathroom, kila kitu iko ndani.
Mwambia mama nasikia raha.
Ndio hiyo mtumishi. I know very well because I have the house, very beautiful house.
Simpe Yesu makofi mazuri.
Yeah.
Bedroom, sitting room, hiyo ni surprise.
Yeah.
Nakwambia ukisikia mama akiongea hivyo, Yesu ametenda kweli. Unaiona hiyo? Anasema sitaki kujua amenunua ama amejenga, lakini hiyo nyumba ni yangu. Mpe Yesu makofi mazuri.
Tena vile nilipata kazi na hao wazungu wananiambia sitaki kuretire, bado nafanya kazi na wao mpaka wa leo. Desemba nilifanya wakanipa mapesa, hata ndio maana nang'ara namna hii.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe mtumishi. Huyu ni haleluya. Asante, asante baba, asante.
Anang'ara namna hiyo.
Huyu ni mtu na mke wake kutoka Australia. Walinipenda sana, nilipeleka zile bomu yetu vile bwana tunafanya uchawi na mtumishi, nikapuliza ingine nikaweka kwa maji ambayo wanakunywa, ingine niko na ofisi yangu ambayo nafanya kazi nayo
Simpe Yesu makofi mazuri.
mpaka wa leo.
Yaani nyanya hakuna kuritaya, unafanya kazi mpaka mwisho.
Haleluya. Kwa hivyo mpokeeni baraka mtumishi akisema nyakua, nyakua nyota. Na uwe na upendo mahali popote unakaa, samea mwenzako.
Juu juu, hiyo ya juu. Teremsha kamera hiyo. Unamuona hapa? Anang'ara na Yesu. Wazungu wako na pesa, lakini pesa ni yake.
Wamenipa mkononi, nimeshika kwa mabahasha.
Umefanya nini?
Hizo pesa wamenipa kwa mabahasha.
Kwa mabahasha.
Wananipa kwa mkono hiyo hivyo pesa ilikuwa siku ya Desemba.
Naomba mpe Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Wache wivu, Yesu ametenda. Na bado unafanya kazi.
Bado nafanya kazi, sijaretire, wataki kuandika mtu mwingine.
Utaritaya Utaritaya lini?
Nafanya kazi ya beauty na kuosha vizuri makucha yako na kufanya vizuri na kusugua miguu. I know very well nilifanya kazi ya beauty.
Na anasema bado hajaritaya. Na unajua wewe unataka kuritaya kesho. Hata kama uko kazini hakuna kuritaya. Fanya mpaka siku ile utasema imetosha. Mama, umemaliza?
Kidogo tu nilisoma kidogo only standard 3 ya zamani. Tena sikuwa ndani, nilikuwa nje, walikuwa wasomeshi wasichana. Niliposoma iko standard 1 na 2 wanashare, standard 3 na 4 wanashare. Nikafanya, nilikuwa nafanya karibu, nafanya vizuri. Wakati wa mtihani napita, natoka 1 na kwenda 2, natoka 2 na kwenda 3 mpaka 4, nika understand English hata kama ni broken English. Wale ambayo nasoma nao
Mpe Yesu makofi mazuri.
nafanya nao kazi, hawajui Swahili hata moja. Wananiuliza what is your name? Nikasema my name is Jane. How old are you? Nilikuwa na miaka 34.
Akanambia, are you Christian? Nikamwambia then original. Akanambia original. Oh, wanasema why? Nikasema Jesus is my savior. Nikasema then I read my Bible at night, no glasses on my eyes. Do you hear me, madam? Akanambia keti.
Mpe Yesu makofi mazuri, hata kama inakupita ni hivyo. Umesoma hapa class?
Standard 3 ndio nilielewa kabisa hapo, nilikomea hapo.
Uliachia
Tena nje outside ya skuli, si ndani, walikuwa wasomeshi wasichana. Na katika familia yangu tulikuwa watu tatu.
hiyo ni miaka mingapi hiyo? Ni miaka gani hiyo?
I don't know, but nilikuwa na 79 years now. Niko na miaka 79.
Na 9.
79 saa hizi. I am 79 years old now.
Muulize jirani yako, huwa unaongea kizungu wewe?
Hiyo yote ni Bwana ndiye ananijulisha na ananiharakisha kusema Kiingereza na wale haraka haraka vile kufuatisha.
Nakwambia wasomi wenzangu watakasirika, msikasirike. Yesu ako hapa, Yesu ako hapa. Anayetendea hawa atakutendea na wewe pia.
Amina.
Hata mimi unajua nishaanza kujifundisha kizungu. Vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikaa nashuhudia watu nikiwaambia, nilikuwa naongea na Teddy pamoja na Joan. Sasa tunaongeleshana kwa simu. Kaambia Teddy, fanya hivi. Kuanzia leo mnaniongelesha kizungu sio Kiswahili. Sasa Teddy anaongea hiyo kizungu ya kuvunjika vunjika. Joan anamwambia si muongeleshe mama vizuri. Sasa mimi nikakasirika nikamwambia Teddy, wewe ninakwambia uniongeleshe Kiswahili na kizungu nataka kuongea. What is wrong with you? Akaanza kucheka. Wanangu, naomba mbarikiwe, hata kile ujui Yesu akufundishe kwa jina la Yesu. Tutabambanya hivyo hivyo. What is your name? Name is Sarah Ezekiel. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa Yesu, yeyote yule anaingia hapa anampa kile anachotaka. Mpe Yesu makofi mazuri. Nakumbuka huyo mama akija huku utampata kutoka kule bari anatembea hivi akiomba na amuone Yesu haya. Tembea tu anaomba barabarani akipanda huku juu. Na saa hii ako kazini. Na bado hawataki kumwacha. Mama, fanya kazi na usitoke hapo ukiwa maskini.
Amina.
Pesa yote wazungu wametafuta hiyo miaka. Naomba leo hii Kristo aingie ndani yao, wasione uzito wa kukupa pesa.
Amina.
Wakupe pesa tu, wakupe, waweke kwa mabahasha wakikupatia, na utajirike kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Na nawaongeza wapendwa, mkija hapo mchukue neno, si maneno. Neno. Hapo mwanzo kulikuweko neno, na neno lilikuwa ni Mungu. Neno likamjia Isaya, neno likamjia Daudi. Si maneno, ni neno.
Amen.
Haleluya.
Kuna yule kule ama hakuna mtu huko? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukapeana kwa huyu. Amen.
Kwa majina naitwa Geoffrey, natoka Western. Mamangu alikuwa anasumbuliwa na magonjwa ya pressure, mara huko anaumwa na miguu, anasikia tu mwili wote ni kama anawashwa. Sasa alinituma huku, mimi nilifika huku ilikuwa ni Tuesday. Tukaingia kwa ile ibada ya Tuesday, Wednesday, ile Thursday Pastor vile ulisema eti kila mchawi mwenye alikusukumia magonjwa na imregelee. Oni Saturday mama akanipigia simu kwamba yule mtu yuko wodi amelazwa.
Na mama
Mama sasa amepona, yuko vizuri kabisa.
ni mzima. Mpe Yesu makofi mazuri.